Tifa Media.
Everywhere.
Ewe mzazi mlezi, kwa nini unapata shida kutafuta viatu vya watoto vya shule? Suluhisho lako ni Sole to Sole. Wana viatu vya kike na vya kiume saizi zote, raba kwa ajili ya michezo. Bidhaa zetu ni original kutoka Uturuki na Marekani. Tunauza kwa bei ya jumla na rejareja na tunahudumia taasisi zote. Sole to Sole tunafanya delivery ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Tunapatikana Mikocheni kwa Mwalimu Nyerere. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia 0655 27 80 00.
Akibainisha faida na athari ya misafara ya biashara ya watumwa na pembe za ndovu, Dr. Biginagwa anafafanua.
Hii njia ya kaskazini kwa mfano, vituyu tunavifahamu, walikuwa wakitoka Pangani wanafika pale, kuna kijiji kinaitwa Kwafungo, ni cha kihistoria Kwafungo. Wakitoka Kwafungo wanakuja mpaka hapa walipojenga bwawa la umeme, inaitwaje? Kahe nini? Hale. Hale pale msafara ulikuwa unapumzika pale. Kuna soko dogo pale, wanabadilishana, wanachukua chakula ili waende zaidi. Wanapanda na mto Pangani, wanapanda wanafika, kuna kisiwa, makazi yako kwenye visiwa. Sasa hivi walishahama kwa Mgumi. Ukitoka kwa Mgumi pale wanatembea, wakishapumzika kwa Mgumi wanakwenda Old Korogwe, na penyewe kuna kisiwa kilikuwa ni makazi. Wakitoka Old Korogwe wanakwenda Ngombezi, Ngombezi kwa Sigi, kwa Sigi Maurui, Maurui Mwembeni, wanakwenda mpaka huko kwa Seungo, Makanya mpaka. Kwa hiyo haya tunaita ni provisioning center, kwamba kuna makazi ambayo yalianza kuspecialize kwa ajili ya kulisha hii misafara. Tuseme kwamba fursa ilitokea, si ndio? Fursa zilitokea. Na ukanda wakati huu hivyo hivyo, maeneo kama ya Mamboya, hapo Mamboya unaambiwa kwamba Waarabu walikaa pale wakawa wanalima, wanatengeneza bustani kwa ajili ya kulisha nini? Hiyo misafara ilikuwa inatumwa na maeneo mengi, maeneo mengi. Hata hiyo Mang'ua na Kikole, huyo Mwarabu alifanya biashara hiyo pia, mbali na kunani, lakini alikuwa akilisha hiyo misafara. Kwa hiyo tunaita masoko na vituo vya kutolea chakula. Lakini tunaona kwamba kulikuwa, kutokana na biashara hizi sasa za misafara, kuna makazi yaliumba, kwa maana ya kwamba yali adjust, si ndio? Kiswahili wanasemaje sasa? Yaani makazi yalijitengeneza upya, labda tutumie hilo neno, kwa maana ya kwamba yanatoka ndani ndani huko yanakuja maeneo haya ambapo misafara ifanyaje ilipita kwa lengo la kuchukua hizo fursa. Swala la fursa halijaanza leo. Halijaanza leo. Kama unavyoona hivyo, funguliwa hii njia ya kwenda Tanga ikupitia Bagamoyo. Unaona hii miji ilivyokuwa hapa njiani. Haijaanza leo, ni hivyo hivyo. Kwa hiyo fursa makazi yalijitokeza maeneo hayo misafara ilimokuwa ikipita. Kwa mfano, historia inatuambia kwamba kuna kabila linaitwa Wambugu. Wambugu wenyewe walikuwa wanaishi kule milima ya Usambara juu kule, na ni wafugaji. Na kabla ya misafara hii Wambugu walikuwa wakibadilishana, wakipata chakula kutoka kwa Wasambaa. Hawa wanawapa bidhaa za mifugo, nyama, maziwa, damu na kadhalika. Hawa wanawapa nafaka. Kwa hiyo Wambugu walikuwa sio wakulima. Hii biashara ya misafara ilivyokuwa, Wasambaa wakaona soko kubwa liko kwenye kuuzia chakula hawa wafanyabiashara wa misafara. Wakabadilisha, badala ya kuuzia Wambugu, badala ya kubadilishana na Wambugu, soko likabadilika likarudi huku bondeni ambako misafara inafanya inapita. Wambugu wakaona isiwe shida, wakateremka kule. Ndio chanzo cha Wambugu kutoka kule juu na walikokuwa wakiishi, wakaja huku Tambarare, na wenyewe wakaanza kujifunza kufanyaje? Kulima. Sasa ndilo lile swali kwamba hiyo ni hasara au ni nini? Kwa maana hiyo umeishamlazimisha mtu abadilishe utaratibu. Baada ya kuona mimi nakosa chakula akaanza kujifunza kulima mbungu. Umeona hiyo? Mpare hivyo hivyo. Wapare ni watu wa milimani. Ile unavyoona Same Same huku wameshuka kipindi hiki. Na wenyewe wanatafuta eneo tambarare walime mahindi, walishe nini? Misafara. Na waliyavamia kweli kweli mahindi. Ndio maana Wapare wanapenda kweli kweli makande. Kwao ilikuwa ni fursa. Lakini sasa hivyo ni watu wa milimani kule. Lakini pia tunaona hata huyu Chifu Semboja aliyekuwa amemrithi babake Kimweli. Kimweli kwake ni Vuga. Semboja anatoka anasema na anakuja kutafuta fursa huku Mazindi. Mazindi ilikuwa ni sehemu ambayo pia misafara ilikuwa inafanya inapita. Kuna swala la uharibifu wa mazingira. Ndio hiyo pointi. Wapo wasomi wanaosema kwamba biashara hii ilipelekea uharibifu wa mazingira kwa maana ya kwamba kwanza ililazimisha kilimo kiwe kikubwa kuliko kawaida. Kwamba ikapelekea sasa kilimo kufanyika hata maeneo yasiyostahili, si ndio? Na hivyo ikapelekea uharibifu wa mazingira. Bado tunaendelea kufanya hizo tafiti kubaini kwamba ni kweli ama si kweli. Kuna mabishano baina ya wanahistoria. Sasa sisi watu wa arkeolojia kwa kutumia ushahidi ndio tumeanza kufanya hizi tafiti hivi karibuni.
Ewe mzazi mlezi, kwa nini unapata shida kutafuta viatu vya watoto vya shule? Suluhisho lako ni Sole to Sole. Wana viatu vya kike na vya kiume saizi zote, raba kwa ajili ya michezo. Bidhaa zetu ni original kutoka Uturuki na Marekani. Tunauza kwa bei ya jumla na rejareja na tunahudumia taasisi zote. Sole to Sole tunafanya delivery ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Tunapatikana Mikocheni kwa Mwalimu Nyerere. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia 0655 27 80 00.
Kwa mfano wanasema maeneo ya Upareni kule kuna mifereji ya umwagiliaji. Baadhi ya wanahistoria wanaihusisha mifereji ya umwagiliaji kwamba ilikuwa ni kama sehemu ya kuimarisha kilimo ili wazalishe muda wote kwa ajili ya kulisha nini? Misafara. Kuna vitu vinaitwa ndiva kule. Ndiva ni mabwawa haya ya kuhifadhia maji. Wapo wanahistoria wanayoyasema kwamba haya yalianzishwa kipindi hicho ili kuwezesha umwagiliaji muda wote, uzalishaji wa chakula uendelee, ili chakula kipatikane kwa wingi, kiweze kuuzwa kwenye masoko haya, kiweze kuuzwa kwenye hawa watu wa misafara, si ndio? Lakini wapo pia wanaosema kwamba ufugaji ulikuwa mkubwa sana, mbuzi, ng'ombe, ili kusudi nyama iweze kuzalishwa, kitoweo kiweze kuzalishwa kwa wingi, kupatikana kwa ajili ya hii misafara. Lakini kubwa zaidi turudi kwenye swala zima la ekolojia, wanaikolojia namna gani historia. Wapo pia wanahistoria wanaosema kwamba kuwindwa kwa kiwango kikubwa kwa tembo, kwa maana ya kuondolewa kwa kiwango kikubwa, kulileta disturbance kwenye ekolojia ya maeneo mengi ya Afrika Mashariki. Anasema kwamba tembo kwa kawaida yake ni mharibifu wa miti, si ndio? Penye tembo ni huwa tunamuita ecological engineer, anang'oa miti, anafanya hivi na hivi. Kwa hiyo ule uwindaji sana, kuna maeneo ambayo sasa miti ilikuwa kwa kiwango kikubwa kwa sababu hamna tembo. Burton na Speke wanapotembelea maeneo ya Unyamwezi, maeneo ya Shinyanga huko, walipita kwa vipindi vya miaka 20 tofauti. Mara ya kwanza wanasema, walivyorudi wanasema Mara ya kwanza ilikuwa ni rolling parkland, yani ilikuwa ni sehemu tambalale. Miaka 20 baadaye wanakuja kuripoti kwamba miti imefanyaje? Tunasema ni miti sasa nini? Forest nini? Misitu. Misitu imekuwa mikubwa kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya tembo wamefanyaje? Wameondolewa. Na kweli studies zimekuja kufanyika kwamba baadaye kuna baadhi ya maeneo japo ni katika skeli ndogo, baada ya tembo kuzuiwa baada ya uzuiaji wa kuuawa kwa tembo, kuna maeneo kweli ambapo hali ilirudi kama hiyo, kwa maana ya kwamba tembo aliendelea kufanya kutengeneza hiyo ekolojia. Sasa kwenye swala zima la kuanza kuibuka kwa misitu kwa sababu tembo hawapo, maana yake ni nini? Hii ina madhara kwenye jamii za wafugaji, kwa sababu penye misitu na hasa maeneo yetu ya kati haya, misitu maana yake inakaribisha wanahitaji wale mbungo, tsetse fly. Mbungo si ndio? Mbungo. Lakini misitu pia inakaribisha wanyama wengine wa porini, nguruwe pori, buffalo tunaita nini? Nyati. Manyati hayo, manguruwe pori hayo pia yana wadudu ambao si wema kwa mifugo hii tunayofuga. Kwa maana hiyo unaona huu mzunguko wote unapelekea tathmini ya kimazingira na kwenda mpaka katika hatua hiyo, na inaingilia shughuli za binadamu. Na penye mbungo maana yake mfugaji hawezi kukaa, analazimika kufanyaje? Kuhama. Na pengine hiyo ndio iliyopelekea sasa, tunaona hizi jamii za wafugaji zikaanza kufanyaje? Kutembea huku na huku na huku kwa ajili ya kukwepa nini? Mbungo. Kwa hiyo ni swala la kiikolojia ambalo tunaanza kulistudy sasa hivi, kuanza kuangalia. Moja ya utaalamu ambao tunao sasa hivi wa teknolojia, mambo ya DNA yao na kadhalika, isotope na nini, tumeanza utafiti wa kubaini kwamba hawa tembo maeneo haya ya Tanzania, tembo waliotoka Tanzania, kwa sababu records ziko Ulaya, wenzetu wamezitunza records kwamba na matani na matani, kila mzigo uliokuingia wanafanyaje? Wanaandika. Na baadhi ya hivi vifaa vipo kwenye makumbusho. Kwa hiyo sasa hivi tuna utafiti ambao umeanza kuangalia kubaini kwamba hawa tembo waliokuwa wanatoka eneo hili la Afrika Mashariki walikuwa wanatoka hasa maeneo gani, kwa kutumia mambo ya DNA, isotope na kadhalika, si ndio? Tukishajua walikuwa kwamba kwa wingi wake walikuwa wanatoka maeneo gani, ndio tuje sasa kuanza kuangalia hizi tathmini za kimazingira ambazo zinaongelewa, lakini pia kuanza kuangalia kabla hiyo biashara hali ilikuwaje. Tunasema tunatengeneza ecological baseline, hali ilikuwaje, na baada ya hiyo biashara hali ilikuwaje, na baada, unaona hiyo. Kwa hiyo ni masuala ya kihistoria, lakini sasa yanatupeleka kuanza kufanya tafiti ambazo zinahusisha sayansi asilia ili tuweze kuishauri serikali kwenye maamuzi mbalimbali ya kisera juu ya mazingira haya tunayoona leo. Vitu vingine vimetokea miaka ni mingi, ni mwendelezo. Pengine tunalaumiana tu leo, lakini ni mwendelezo wa miaka mingi ya vina historia yake, na ndio umuhimu wa kuwa na somo la historia, kama anavyosema Mheshimiwa Rais kwamba historia ifundishwe na ifundishwe katika utaratibu wa kutoa uelewa, ufahamu wa mambo mbalimbali.
Hayo yote utayapata kila siku ya Jumanne hapa hapa Historia Tanzania TV.
Usikose kusubscribe, kukomenti na kulike.
Tifa Media.
Everywhere.